Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana. Hii hapa ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Leo kwenye E-Trending tuko na mtoto wa Madale. Sasa hivi bwana anaishi Mbezi Beach. Si mwingine bali ni Nasib Nyange.
Yeza.
Zamani alikuwa anafahamika kama Nasib Abdul, maarufu kama Diamond Platnumz, CEO wa WCB, lakini pia mkurugenzi wa Wasafi Media.
Ni taarifa nzuri sana kwa wapenda burudani, lakini pia kwa wa Dar es Salaam wote na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na moja kati ya wasanii ambao ni kivutio chetu, kama mwenyewe anavyosema, ni kwamba inabidi tujivunie kuwa na yeye, kuweza kuwa nominated ama kuwa pia ni moja kati ya watu ambao wataperform kwenye tuzo za MTV Mama Awards.
Yeah. Ni kubwa sana hilo ambalo Diamond Platnumz anaenda kulifanya, na tumemuona Diamond Platnumz katika majukwaa mbalimbali, lakini pia hata kama sio jukwaa tumemuona akiperform katika ilikuwa ni vision nini concept, sawa?
Oh yeah?
Alifanya vizuri sana na performance yake naamini kabisa ni performance bora kuwahi kutokea. Na hata katika tuzo hizi za MTV Mama 2021 Diamond Platnumz yupo katika kipengele ambacho ni vile vile tu kwamba mtu fulani ambaye anatumbuiza watu akiwa nyumbani kipindi cha corona na nini na nini, masuala mazima ya performance. So Diamond Platnumz yupo pia katika kipengele hiko, lakini hawakuishia hapo, wamempa nafasi ya kutumbuiza tena kwa mara nyingine Diamond Platnumz aoneshe uwezo wake wa kutumbuiza, kwa sababu tunaamini kabisa tuzo hizi za MTV Mama 2021 sidhani kama itakuwa ni zile tuzo ambazo zitagawiwa katika hafla kama vile sema ni hafla ambazo zinafanyikaga kama tuzo zingine ambazo huwa zinatolewa kutokana na hali yenyewe ilivyo.
Oh yeah? Ya, na hii ni kwa sababu ya corona kuwepo, bado kuna lockdown kule nchini Uganda.
Yes.
Lakini pia ni tuzo ambazo zilianza 2008 na hapa katikati zilitolewa kwenye 2009, 2010, 2014, lakini kuanzia paka 2016 ikakaa kimya, hakukuwa na taarifa yoyote, lakini pia hata muendelezo wa hizi tuzo ikakaa kama umefifia hivi mpaka pale ambapo walikuja kututangazia kwamba zitafanyika tena 2021 ikiwa ni tarehe 20 Februari ya mwezi wa pili.
Aha. Yeah. Na host katika show hiyo, utoaji wa tuzo hizo atakuwa ni DJ Khaled kutoka nchini Marekani, jamaa mmoja mwenye mbwembwe nyingi sana, mzee fulani hivi wa misosi. Namuitaga hivyo mimi jamaa, mtu wa misosi, yani ukimuona yeye lazima mkute na chakula, ama kama sio chakula basi utamkuta na kinywaji, yani yeye ndo maisha yake kogo hivyo DJ Khaled.
Oh yeah? Ya, ni ma DJ ambao wamefanikiwa zaidi ulimwenguni na ni role model wa ma DJs wengi sana ambao sasa hivi tunaona kina Romy Jons, lakini pia tunamuona kina DJ 7 wanaiga nyendo zile zile kwamba mtu anataja tu, unakuta ana jina lake tu anataja kwenye ngoma, alafu yeye mwenyewe aimbe wala nini, mchongo unaenda na anaingiza pesa.
DJ 7 mchongo naenda.
Kwa hivyo nadhani DJ Khaled ni role model wa ma DJ wengi sana ambao sasa hivi nao wanakuwa na nyimbo zao, lakini pia album, yote ni kwa sababu ya yeye kufanikiwa kwenye kile ambacho anakifanya.
By the way, Diamond Platnumz hatakuwa peke yake katika kutumbuiza, kuna wasanii wengine pia watakuwepo. Atakuwepo Khaligraph, right, kutoka nchini Kenya, lakini pia Nasty C kutoka nchini Afrika Kusini, right?
Oh yeah?
Na wengine akina nani ya Mirado, hebu tusanulie hapa kidogo.
Hapa kuna mwanadada anaitwa Sheba, lakini huyu anapatikana hapo hapo nchini Uganda.
Yeah. Uganda. Sheba anafanya vizuri mbaya.
Ehe, yeah. Kuna mshikaji pia anaitwa Suspect, huyu ni mwa Ivory Coast.
Yeah, kutoka Ivory Coast.
Naye pia atatumbuiza kwenye hiyo show, bila kumsahau mtu mzima Kalema.
Okay. Ukiangalia katika hiyo list hapo kuna msanii yote ambaye anaweza kasimama kweli na Diamond Platnumz kusema kwamba akafanya performance kubwa zaidi?
Of course labda kuna mtu kama Wizkid, tunaelewa Wizkid, Khaligraph Jones.
Wizkid naye ana perform?
Yeah, ana perform.
Okay.
Yeah, kwa hivyo nadhani ni moja kati ya watu ambao wanafanyaga vizuri.
Wizkid kwenye performance kwa kweli hapo mimi namtoa bwana. Wizkid huwezi kumweka kwenye performance mbele ya Diamond Platnumz.
Ni kweli, lakini kwa shangwe, unajua kuna wale watu ambao sio performer mzuri sana, lakini kwa shangwe tu la lile ambalo watu labda kumuona na nini, kwa hiyo inaweza ikaleta kidogo competition.
Kwanza unajua kwanza alichokizungumza Diamond Platnumz, alichokiandika baada ya kutaja kama moja kati ya performer ambao wataperform katika tuzo za MTV Mama 2021.
Hebu nielekeze.
Diamond ameweka post hiyo na kuandika kwamba yes, I'll be performing live and I can't wait to make my continent proud with my iconic and historic performance. MTV Mama hashtag Uganda Februari 20, 2021, akawatagi MTV Base Africa. So hata yeye mwenyewe amepania kwamba anataka kufanya kitu ambacho kitabaki kuwa kumbukumbu kwa wana wa Afrika, lakini pia kuiwakilisha Afrika kama ambavyo siku zote amekuwa akifanya.
Yeah, ukiangalia hata kwenye post ya MTV wenyewe wanakuambia feeling so cool kwamba Diamond ata perform kwenye hizo tuzo. Kwa hivyo hata wao wenyewe wanafurahia kuwapo na msanii kama Diamond Platnumz, na sisi wenyewe tunajivunia kwa sababu ni kivutio chetu wa Tanzania. Ameweza kuusogeza muziki wa Bongo Flava mbali zaidi na tulivyokuwa tukitegemea. Kwa sababu tulikuwa tukitamani labda muziki wetu huo unasikilizwa zaidi, uweze kupendwa zaidi, thamani iongezeke kwa wasanii, na ni wazi kabisa Ricky, hatuwezi tukapinga ile.
Yeah.
Na katika
Of course, Diamond ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, hilo halina ubishi. Ameupa thamani sana ambayo wasanii wa mwanzoni wa zamani walifanya, lakini naye amekuja kwa nafasi yake amefanya kwa ukubwa wake.
of course, na lakini pia kwenye tuzo hizo hatuna Diamond Platnumz peke yake kwenye hizo tuzo.
Hatupo kinyonge in short.
Hatupo kinyonge kwa sababu Rostam pia moja kati ya kundi la muziki ambalo sasa hivi linafanya vizuri, though Roma naye kama anatukatisha tamaa. Unajua tumuelewi. Mbona kama anataka aache muziki hivi afu kundi ndo linapamba moto.
Okay. Rostam pia wapo humo, lakini pia tupo na Harmonize kwenye best male, eh?
Oh yeah? Yeah.
Lakini pia Diamond Platnumz pia yupo. Yupo Zuchu, si ndio?
Yeah.
Ni wasanii hao tu ambao kutoka Tanzania, right? Ambao wametaja katika kuwania tuzo mbalimbali kwenye vipengele mbalimbali katika tuzo hizo.
Rostam wapo kwenye best group ambapo watachuana na baadhi ya magroup ya hip hop, lakini pia kuna kwa upande wa Zuchu ni
Nani hapo Zuchu? Zuchu ashindana nani? Zuchu Omah Lay yupo pia. Omah Lay yupo katika kipengele hicho pia. So Zuchu naye ana competition kubwa naye. Diamond Platnumz pia ana competition kubwa.
yani kweli.
Kuna kina Burna Boy, kuna kina Wizkid, wako hapo pia, lakini pia tupo na Harmonize ambaye naye anapambana na kina Master KG, Burna Boy. Ni ngumu. Yaani hizi tuzo bwana, kiukweli kabisa mimi naweza nikasema kwamba tuna asilimia za kushinda, lakini so sio poa.
Ya kama ulivyosema, kuna ile ambayo tuliua mapema kabisa tunaifahamu ya Diamond Platnumz, ile Alone Together best lockdown performance, ile tuliua
Ile mimi nina uhakika. Yeah, nina uhakika ile tuzo ile Diamond lazima achukue.
Lakini hata hii ambayo Diamond yupo hapa anashindana na hawa jamaa, hawa anashindana na kina Davido, hii si anachukua kabisa hii bwana, hii Artist of the Year hii.
Kina nani? Alafu Master KG hayupo? Master KG hayupo hapo?
Kwa ile kolabo moja mzee wangu.
Sikiza nikwambie, Master KG amekomba tuzo nyingi sana kwa mwaka 2020 na kubwa zaidi ndio, yani okay.
Ni kolabo moja sana, yani ni kolabo moja. Kwa hiyo sasa kama ukiangalia
Davido mwaka jana ameachia albamu yake, unajua hilo? Wizkid, unajua hilo?
ndio hicho ninachokuambia ni kwamba competition inaweza ikawa kubwa, lakini pia kila mtu ana nafasi yake.
Hao watu unaona walivyokuwa wabaya.
Wataangalia imefika vipi, amepata mafanikio gani baada ya kutoka hiyo album.
Mafanikio tu ambazo nikakwambia kwamba albamu ya Davido ndani ya siku chache tulifikisha stream milioni ngapi? 30?
Milioni.
30 na ndani ya siku chache, siku tatu sijui, siku moja. Kama sio siku moja, siku mbili. Alipata stream kwenye platform ya Audiomack peke yake. Stream zaidi ya milioni 30. Hiyo achievement unafikiri kwamba ni ndogo? Ndani mle na collab za kutosha kubwa ambazo amezitoa mle. Kwa hiyo sio kinyonge. Wizkid naye sio kinyonge, amekuwa ameweza kushirikishwa mpaka na Beyonce mwaka jana. So naamini kabisa kwamba competition ni kubwa, lakini bado nafasi yetu sisi kama Watanzania tuko nayo, japokuwa ila kwenye kile kipengele kingine kile cha Diamond Platnumz ambacho yupo pale kwenye swala zima la performance, pale mimi ya mia Diamond Platnumz anachukua pale, hilo lina ubishi. Meza nikasema hivyo.
Alikimbiza sana.
Lakini pia Zuchu ana probability ya kuchukua. Harmonize pia ana kazi kubwa sana, sio yani katika watu ambao wanaweza kusema kwamba ameweka nao mbao da kiukweli.
Lakini mimi nakumbuka ile interview ambayo Harmonize aliifanya baada ya kutoka kwenye show ya Mtwara kule ya Ushamba, ni kwamba alikuwa na uhakika kabisa kwamba hizi tuzo zozote zitazokuja hapa mbele yake yeye atachukua.
Yeah. Ngoja tuone.
Na album yake of course imefanya vizuri. Kama tukiangalia album pia ambazo zimefanya vizuri, ya Harmonize ni moja kati ya album ambazo zimefanya vizuri sana.
Yeah. Bwana kubwa ndio hilo. Diamond Platnumz ametuwakilisha katika swala zima la performance kwenye tuzo za MTV Mama 2021 ambazo zinatarajiwa kufanyika nchini Uganda mnamo mwezi wa pili tarehe 20, right? Of course, watu watakuwa pale, DJ Khaled atakuwa pale kuhosti, lakini pia Rick Media tutakuwepo kwa ajili ya kupa update zote. So tutakuwa pale au tutakuwepo hapa Tanzania, you'll get to know. My name is Ricky Kisalela sana, sikuwa peke yangu by the way, nilikuwa na Ami Rado. Yeah.